Kila kitu kimekaa sawa. Wakati unachukua Biblia yako cha Yoshua sura ile ya 7 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Soma mstari wa kwanza kisha tutasoma mstari wa 6 mpaka mstari wa 26. Yoshua sura ya 7 mstari wa kwanza, alafu tutakwenda mstari wa 6 mpaka mstari wa 26. Lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu, maana Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila ya Yuda alitoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli. Sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 26. Kisha Bwana akamwambia Yoshua, usiche wala usifadhaike, wachukue watu wa vita waende pamoja nao, nanyi inukeni mwende Ai. Angalia, mimi nimemtia mikononi mwako huyo mfalme wa Ai na watu wake na mji wake na nchi yake, nawe utautenda mji wa Ai na mfalme wake kama ulivyotenda mji wa Jeriko. Ulibariki neno lako katika jina la Yesu, amen. Pendwa, nisikilize. Mwisho nitasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 16. Nitasoma hapo baadaye, lakini naomba sasa utege sikio lako unisikilize. Nataka nizungumze ule ule moyo wa ibada, moyo wa ibada. Na kitu ambacho nataka nikushirikishe mchana huu leo ni kwamba ili uweze kuwashinda adui zako, ili uweze kuwashinda adui zako katika moyo wa ibada, jihadhari usiwe mzigo kwa watumishi wa Mungu. Ili uweze kuwashinda adui zako katika moyo wa ibada, jihadhari usiwe mzigo kwa watumishi wa Mungu. Hicho ndicho kipengele ambacho natakiwa ukishike na kutembea nacho mchana huu leo. Nimezungumza habari ya namna Mungu ambavyo anafanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, waliojitahidi kwa Bwana katika moyo wa ibada, waliojiachilia kwa Bwana katika moyo wa ibada, waliobeba moyo wa unyenyekevu kwa Bwana katika moyo wa ibada, wanaolishika na kulitii neno la Mungu katika maisha yao katika moyo wa ibada, wanaomwachia nafasi Mungu Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yao katika moyo wa ibada. Na hawa ndio ambao nataka nizungumze masaa haya. Naamini kila mmoja anatamani kuwa mshindi katikati ya adui zake. Naamini ya Ya kwamba unatamani kumwona Mungu kwenye kazi za mikono yako. Naamini ya kwamba unatamani kuona mbingu zinafunuka katikati ya uzao wako. Naamini ya kwamba unatamani kumwona Mungu aende pamoja na wewe kwenye ofisi yako.
Amen.
Maana katikati ya ile ofisi na katikati ya zile ofisi sio wote walio safi, wanaokuwazia mema, wanaokutakia heri. Kuna watu wanakutakia shari, kuna watu wanakutakia neno la aibu na la fedheha, kuna watu wanakutakia neno la kuachwa unabezwa na kushushwa mpaka chini. Sikiliza, naamini unatamani kumwona Mungu anakwenda pamoja nawe, na unatamani kumwona Mungu akizivunja vunja hila za maadui wako, na akivunja vunja mipango ya maadui wako, na akiharibu haribu mikakati na mawazo na ajenda na mashauri ya maadui zako. Nikapotakasa. Sikiliza, sikiliza, naamini kila mmoja wetu yuko hapa natamani kuziona baraka za Mungu katika maisha yake. Anatamani kuona wema wa Mungu katika maisha yake. Anatamani kuona fadhila za Mungu katika maisha yake. Haleluya, haleluya. Naamini kila mmoja aliyeko hapa anatamani aitwe heri katikati ya mataifa. Haleluya. Naamini kila mmoja aliyeko hapa anatamani kumwona Mungu wa mbingu na nchi akiandaa meza mbele ya watesi wake. Haleluya. Na hao watesi watanawa lakini hawatakula. Watanawa lakini hawatakula. Korona ilitufundisha usafi, tulikuwa tunanawa lakini hatuli. Wangapi wanakumbuka? Mlikuwa mnanawa lakini hamli, sio? Wangapi wanakumbuka korona? Mlikuwa mnafanyaje? Lakini chakula hamna, ila kunawa unanawa. Natamani kuona maadui zako wanakuwa kama kipindi cha korona, wananawa lakini hawana. Wananawa lakini hawali. Wanaisha kunawa na kuangalia wewe unapokula. Na ndio maana Biblia inasema Bwana ataandaa meza mbele ya watesi wako, wataishia kunawa ila hawatakula. Haleluya. Hebu mtazame jirani yako. Mwambie Bwana atakutengenezea njia mahali pasipo na njia. Mwambie tena Bwana atakutengenezea njia pasipo na njia. Adui zako wataishia kunawa kama kipindi cha korona, lakini hawatakula. Woo! Haleluya! Haleluya! Hiyo korona ya kunawa bila kula iwapate wote watakaosimama kinyume na maisha yako. Hiyo korona ya kunawa pasipokula ianguke kwa wote ambao wako kinyume na maisha yako kwa ujumla wake. Yuko Mungu mbinguni atupiganiaye. Yuko Mungu mbinguni atuteteaye. Yuko Mungu mbinguni awakusanyaye watoto wake kama vile kwale anavyokusanya watoto wake, kama vile kuku Na ndivyo inavyokuwa. Bwana huwakusanya watoto wake mbele ya maadui zao, alafu anawakalia, anawasitiri, anawafunika kwa mbawa zake. Maadui wakija, watoto wa Mungu wako chini ya mbawa za Mungu aliye hai.
Nimejificha kwenye mwamba, mwamba usiotikisika. Nimejificha kwenye mwamba, mwamba usiotikisika. Nimejificha kwenye mwamba, mwamba usiotikisika.
Wanaopanga uchawi na ushirikina kwako wanawe. Na hata kama uko humu ndani unapanga uchawi, unaratibu uchawi, uko kwenye vikosi vya kichawi, na kutangazia ole kwa jina la Yesu aishie. Maana hakuna mchawi awezaye kuja hapa isipokuwa ana washirika wake, ana washirika wenzake anaopitia wao, ndio wanaomkaribisha, ndio wanaofahamu njia zote.
Hata kama una uchawi tu wa kuota ndoto kwamba unaota unapaa, unaota uko kwenye mapaa ya watu,
huo nao ni uchawi. Mtu aliyeokoka hawezi akaota ndoto yuko kwenye mapaa ya watu. Mtu aliyeokoka hawezi akaota ndoto yuko kwenye nyungo, eti amekaa kwenye nyungo, anapaa na nyungo. Eti mtu aliyeokoka anaota yuko kwenye nyungo, anapaa na nyungo.
Ukikuta unaota ndoto za aina hiyo, maana yake uko kwenye grupu, ni miongoni mwa wanagurupu, uko ndani ya grupu,
uko kwenye mtandao.
Sikiliza, mtu aliyeokoka hawezi akaota yuko kwenye makaburi anafukua makaburi.
Mtu aliyeokoka hawezi akaota ndoto eti yuko makaburi. Never. Ukikuta unaota ndoto za staili hiyo,
mwanangu, uko kwenye mtandao.
Wewe ni mwanamtandao. Hey. Tena ni mwanachama halisi
wa hilo shirika
la wachawi duniani.
Mtu aliyeokoka hawezi akaota ndoto anakula nyama za watu.
Hapana. Tena hapana, jumuisha hapana, zidisha hapana, gawanya hapana. Hapana.
Unaota eti uko unakula nyama za watu, umeukamata mguu wa watu, eti unaota umeukamata mguu,
unapambana na mguu, unaufyeka na panga, alafu unakula mbichi mbichi.
Tuliokoka unaota.
Ya vichwa vya watu. Wewe ni mwanamtandao tena aliyekoma kwenye huo mtandao. Nisikilize, nisikilize. Hizo kwenye ufalme mwingine wa upande mwingine, ufalme wa giza, ufalme wa kishetani na mashetani, ufalme wa kipepo. Hizo dini sio za wana wa Mungu, hizo dini za kipepo. Uliokoka unaota ndoto, unaota ndoto uko unakunywa damu za watu, eti ndio juice. Unakunywa damu za watu, eti uko kwenye, alafu naona ni kama ni tamu vile. Tuliokoka huku umeyashika makopo makubwa ya